Salatu wassalamu ala ashrafil anbiya wal mursalin sayyidina Muhammadin Abil Qasim al Amin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in, amma ba'd. Faqad qala Rasulullah sallallahu alayhi wa alihi wa sallam, inna asdaqal hadithi kitabullah wa khairal hadi hadi sayyidina Muhammadin sallallahu alayhi wa alihi wa sallam wa sharral umuri muhdathatuha wa kullu muhdathatin bid'ah wa kullu bid'atin dalalah kullu dalalatin fin nar, a'adhana Allahu minha. قال الشيخ المصنف رحمه الله وأدام النفع به وبعلومه في الدارين آمين. Naam, tupo katika kitabu cha Bulugh al-Maram min adillati al-ahkam. Tuko katika mlango wa saumu za sunna na hadithi tena za mwisho tunamalizia, kisha tutaingia ndani ya mlango wa itikafu inshallah taala. Leo tuko katika hadithi ya wa an Abi Hurairah radhiyallahu ta'ala anhu. Hadithi inatokana na Abi Huraira, radhi za Mwenyezi Mungu tukufu za juu yake, anna nabiyya sallallahu alayhi wa alihi wasallam, hakika Mtume sallallahu alayhi wasallam naha an sawmi yaumi Arafa bi Arafa, amekataa. Rawahu al-khamsa ghaira at-Tirmidhi wa sahahahu Ibn Khuzaimah wal Hakim wastankarahu al-Uqayli. Naam. Hadithi inatokana na Abi Huraira radhiallahu anhu, Mwenyezi Mungu amwie radhi, anna nabiyya sallallahu alaihi wasallam, hakika Mtume wa Mwenyezi Mungu sallallahu alaihi wasallam naha an sawmi yaumi Arafa bi Arafa, amekataza kufunga saumu ya Arafa bi Arafa, hapo Arafa, yani mtu akiwa katika uwanja wa Arafa. Rawahu al-khamsatu, hadithi imepokewa na wale watano ambao toka mwanzo kule tulielezwa mwanzo wa kitabu wakitajwa watu watano ni Imamu Ahmad na Imamu Abu Daud na Imamu Tirmidhi wa Nasai na Ibn Majah, na kwa hawamo Imamu Bukhari na Imamu Muslim. Ghaira Tirmidhi, lakini katika watano Imamu Tirmidhi hayumo. Wasahahahu Ibn Khuzaima, hadithi amefanya sahihi Ibn Khuzaima wal Hakim na Imamu Hakim. Wastankarahu al-Uqayli, al-Uqayli yeye nini hadithi hii akifanya kwamba sio katika hadithi ilizokuwa sahihi, istankarahu, maana kaitia ndani ya hadithi dhaifu, kaidhoofisha. Lianna fi isnadihi Mahdiyan al-Hajari dha'afahu al-Uqayli, kwa sababu amemdhoofisha huyu katika isnadi wale wapokezi wa hadithi wale rijalo kama hadithi wale, kuna huyu mmoja anaitwa Mahdi, huyu al-Uqayli kamdhoofisha huyu Mahdi, dha'afahu al-Uqayli wa qala la yutaba alayhi arrawi anhu mukhtalafun fi. Haya ni katika istilahi za hadithi kwamba huyu yaweza kuwa hadithi yeye mtu anaweza kuwa yuko thika, yani mwaminifu, lakini ikawa kukatokea tatizo ndogo tu kutokana na mpatano wa watu wa hadithi, ikawa hadithi haikubaliki. Mfano, anaweza kuwa mtu anasema yeye kapokea kwa Sheikh Suleiman al-Alawi mathalan, Sasa Sheikh Suleiman Al-Alawi alikuwa na darasa na watu wengi hapo, aisimulia hadithi ikisha hakuna mtu yoyote anayejua hadithi kama hiyo, itakuwa ni mushkila. Sasa watu wakifuatilia, inaweza kuwa na ule mpokeaji mwaminifu thika, lakini ikaleta utata hadithi. Sasa kwa istilahi kama hiyo ndio kasema la yutaba alayhi. Alafu na rawi pia atakayepokea kwa mtu kama huyo ambaye kapokea kwa Sheikh Suleiman pia itakuwa mukhtalafu fi, maana kwa huyu kwa mpango uliotajwa hapa, na huyu rawi alikuwa kapokea kwa huyu Mahdi pia ni mukhtalafu, kuna ikhtilafu ya ulama. Alafu qultu, huyu As-San'ani mwenye hii Subulu Salam anasema mimi nimesema fi al-Khulasa, katika kitabu cha Khulasa, annahu qala Ibn Ma'in, amesema huyu Ibn Ma'in, la aarifu, mimi simjui huyu Mahdi. Unaona mambo hayo. Wa ama al-Hakim fasahahu hadithahu, Imam Hakim yeye kaisahihisha hadithi yake, wa aqarrahu Dhahabi fi Mukhtasar al-Mustadrak, amemthibitisha Imam Dhahabi katika Mukhtasar al-Mustadrak. Hii Mukhtasar al-Mustadrak, mukhtasar ya kitabu hicho, majina ya vitabu. Walam ya'uddahu min adh-dhu'afa, wala hakumuhesabu katika watu waliokuwa madhaifu fi al-maana. Alafu ama rawi anhu, ama sasa ule rawi aliyopokea kwa huyu Mahdi, fa innahu Hawshab ibn Abdal, huyu Hawshab ibn Abdal qala musannif fi Taqrib, amesema huyu Al-Hafidh Ibn Hajar Al-Asqalani katika kitabu At-Taqrib, innahu thiqa, huyu rawi aliyopokea kwa huyu Mahdi ni thiqa, mwaminifu, hana shaka. Sasa anasema wal hadith, hii hadithi hii dhahiru fi tahrimi sawmi Arafa bi Arafa, dhahiri yake kwamba imeharamisha kufunga siku ya Arafa kwa mtu aliyoko Arafa, dhahiri yake hivyo. Manake nahyu asli yake ni haramu. Nahyu, makatazo yote asli yake ni huwa ni haramu, mpaka ije kitu tawil, ije kitu ambacho dalili itakayojulisha karina kwamba hii sio nahi ya haramu. Sasa anasema walhadithu dhahiru fi tahrimi sawmi Arafa bi Arafa, hadithi hii dhahiri yake ni inaharamisha kufunga siku ya Arafa kwa Arafa, kwa mtu aliyoko pale Arafa. Wa ilayhi, na kwa kauli kama hivyo basi dhahiri kuchukuliwa kwa dhahiri kama hivyo, dhahaba Yahya ibn Sa'id al-Ansari waqala yajibu iftaru ala al-haji, yeye huyo anasema ni wajibu mtu aliyokuwa al-haji akiwekwa Arafa siku ile ale, asifunge. La, alafu waqila, pamesemwa la ba'sa bi, hakuna ubaya, idha lam yadhaf ani dua, akitodhoofika na dua, ikiwa mtu atafunga na akifika wakati wa kuomba dua hatodhoofika akawa hana nguvu. Maanake kinachotakiwa siku ya Arafa, wale waliokuwa pamoja na ile ibada, mtu awe na nguvu amuombe Mwenyezi Mungu. Ni siku ya dua ile, siku ya dua, mtu awe anainua mikono juu kumwomba Mwenyezi Mungu apupudishe mzigo wake wa madhambi, amsamehe. Naam. Sasa ikiwa huwezi kusoma dua na umefunga, itakuwa lengo lililokusudiwa limekosekana kwako. Tayib. Naqala an Shafi'i, yeye amepokea kutoka kwa Imam Shafi'i rahimahullah. Wakhtarahu al-Khattabi wal jumhur, lakini amekhtari al-Khattabi na jumhuru rahimahumullah ala annahu yustahabu iftaruhu, inapendekezwa siku ya Arafa kwa aliyoko Arafa ale siku ile asifunge, inapendekezwa. Wa amma huwa sallallahu alaihi wasallam, ama yeye mtume wa Mwenyezi Mungu sallallahu alaihi wasallam, faqad sahha annahu kana yawm Arafa bi Arafa muftiran, kana alikuwa yauma Arafa, siku Arafa, bi Arafa, kwa bali Arafa, muftiran, yani alikuwa mwenye kula siku hiyo, hakufunga, fi hajjati, katika hija yake. Walakin, lakini hivi, la yadullu tarkuhu sawmu ala tahrimi, haijulishi kule kuacha kwake Mtume sallallahu alaihi wasallam kuwa hakufunga kwamba ni haramu kufunga siku ile. La yadullu tarkuhu, haijulishi kule kuacha kwake, haijulishi nini as-sawmu ala tahrimi.
Kufunga juu kwamba ni kuharamishwa kwake. Maana la yadullu tarku as-sawm, haijulishi kuacha kwake Mtume sallam as-sawma, kuacha ile saumu, ala tahrimi, kwamba ni haramu kufunga. Yani alikuwa ndani ya ibada hija, si haramu kufunga kwake, kama tulivyosema nyuma, ikiwa atakuwa na nguvu si haramu kufunga, ikiwa anaweza kufunga alafu ana nguvu za kuomba dua. Naam, yadullu, lakini inajulisha lianna al-iftara huwa al-afdalu, kule kwa Mtume sallam kwamba hakufunga. Kwa hivyo inajulisha kwamba kula siku ile kwa ule mtu aliyekuwa alhaji kwake kula inajulisha kwamba ni bora. Liannahu sallallahu alaihi wasallam, kwa kuwa Mtume sallallahu alaihi wasallam la yafalu illa al-afdal, hafanyi ile jambo lilikuwa bora zaidi. Illa annahu qad yafalu al-mafdula libayani jawazi. Mtume sallallahu alaihi wasallam anaweza akafanya jambo lililokuwa limeshindwa kwa ubora, kwamba liko jingine lililokuwa bora zaidi, lakini akalifanya lilokuwa sio bora kuliko lililokuwa bora. Kwa sababu gani? Libayani jawazi, kwa kujulisha kwamba inajuzu. Fayakunu fi haqi afdal, lakini kwake yeye inakuwa ni afdal kufanya vile. Lima fihi, kwa sababu gani? Kwa kuwa yale yaliyomo ndani yake, minatashrii, kuna kuweka sheria, watu wakajua kumbe hivi inawezekana mtu kufanya. Watablighi, na kufikisha, bilfili, kwa kitendo sakafanya mwenyewe. Walakin al-adhharu at-tahrim, lakini ilikuwa kauli adhhar kwamba ni tahrim, annahu asli nahi, kwa sababu ndio asili ya kukataza kwamba ni haramu kufunga, anaposema huyu Mwenye Salam. Lakini si haramu kufunga kwa alhaji siku ile ya Arafa na yeye akiweko pale Arafa, si haramu. Lakini Sheikh anasema walakin al-adhharu, kauli al-adhharu at-tahrim, kama ni haramu, li'annahu aslu nahi. Na muqabil adhhar ikiwa unasema itakuja kwenye istilahi ni kauli qawi kwamba mtu anaweza kufunga, sio haramu. Hadithi imekwisha hapo. Sasa fiqhul hadithi, hadithi hii inatufahamisha nini? Annahyu an sawmi yaumi Arafa, hadithi inatukataza mtu kufunga siku ya Arafa kwa yule aliyekuwa katika ibada ya hija. Qala aljumhuru, jumhuru ulama inasema yustahabu fitru yaumi Arafa lilhaji kama yukrahu lahu sawm in kana yudhifuhu, kwamba inapendekezwa kula siku ya Arafa kwa yule alhaji kama ilivyokuwa ni karaha kwake kufunga ikiwa ile saumu itamdhoofisha, itakuwa hana nguvu. Waqala Ahmad, Imam Ahmad bin Hanbali rahimahullah akamesema in qadara alhaju ala saumi, akiweza huyo alhaji kufunga, akiweza huyo alhaji kufunga, sama, atafunga. Wa in aftara, akila, fadhalika yawmun yahtaju fi ila quwa, hiyo ni siku ambayo anahitaji yeye kuwa ndani awe na nguvu. Kwa hivyo hiyo ndiyo faida ya hadithi hii tuliyopita. Wa an Abdullah ibn Umar radhiallahu anhuma, hadithi inatokana na Abdullah ibn Umar, Mwenyezi Mungu awalie radhi yeye na babake. Qal, amesema qala Rasulullah sallallahu alayhi wa alihi wasallama, sema Mtume Mwenyezi Mungu sallallahu alayhi wasallam, la sama man sama al-abad, hakuna jinsi ya samu kwa mtu aliyofunga maisha daima yanafunga. La sama man sama al-abad, hakuna funga kwa anayefunga daima, siku zote mtu anafunga, hakuna funga. Muttafaqun alayhi, hadithi imepokewa na Imam Bukhari na Imam Muslim rahimahumullah. Tayib, ikhtulifa fi maanahu, kuna khilafu katika maana hadithi hii. Hadithi inatokana na Bwana Abdullah ibn Umar radhiyallahu anhuma, radhi Mwenyezi Mungu juu yake na babake. Qala, amesema qala Rasulullah sallallahu alaihi wa sallam, amesema Mtume Mwenyezi Mungu sallallahu alaihi wasallam, la sama man sama al-abada, hakuna saumu kwa aliyefunga daima milele anafunga. Muttafaqun alayhi, hadithi na Imam Bukhari na Muslim rahimahumullah. Ikhtulifa fi maanahu, umeingia ikhtilafu, kuna khilafu katika maana hadithi hii. Qala sharihu al-Masabih fassara hadha min wajhaini, ahadihima, amefasiri katika njia ya kwanza, annahu ala maana dua alayhi zajaran lahu an salihi. Kwanza amefasiri hii la sama man sama al-abada, hii kwamba ni dua kama maapizo. Amesema huyu mwenye sherehe al-Masabih kwamba nini, kwa njia mbili.
Ahadima ya kwanza, anao ala maana dua alayhi, kama mapizo, hakuna somo lofunga juu yake mtu, hakuna kitu kilichokubalika. Zajara lahu, hali ya kumkemea na kitendo chake kwamba anafunga siku zote, ala sanihi, kutokana na kitendo chake hicho. Wal akharu, hiyo njia ya pili katika wajhani, ala sabili al-ikhbari, kama hadithi Mtume sallam anatolea habari, haitakuwa kama ni maapizo. Wal maana annahu bimukabati surati jui, kule kwa sababu yeye kusumbuana mfama na ile hali ya njaa, kusumbuana na hali ya njaa, wa harri dhamai, na joto la kiu, liitiyadihi somi, kwa sababu kuzoea kwake, maana anasumbuana nayo mpaka inakuwa kitu kama desturi, ada. Kufunga kwake hasumbuki tena wala hasikii kiu, kwa sababu ni jambo lake la siku zote. Kama mtu anayekula siku zote hasumbuki, atakula mwenyewe anajisikia hana tatizo. Basi na huyu kufunga kwake kila siku ikiwa itakuwa mwisho hakuna ile lengo lilokusudiwa katika somo, mtu apate tabu ya somo, asikie kiu. Akipata kiu atakumbuka kwamba kuna maskini, kumbe akiwa na kiu anakuwa na tabu, anataka kusaidiwa, atapata njaa. Akipata njaa kuna maskini akiwa na njaa, kumbe inakuwa hali kama hii. Ile ndio lengo la somo. Na mengineyo tena yanayofuatia katika matengenezo ya somo. Mtu akifunga anatengeneza nafsi yake, kuivunja nguvu nafsi isiwe na matamanio. Tayib, hata khafa alayhi, mpaka mtu huyu liitiadi, kwa sababu kuzoea kwake siku zote anafunga, liitiadi kwa sababu kuzoea kwake asabu kufunga, hata khafa alayhi, mpaka imekuwa hakuna tabu, imekuwa hafifu kwake somo, haina shida kwake. Walam yaftaqir ila sabri ala aljuhdi alladhi yataallaqu bihi thawab, na itakuwa la hahitaji kusubiri. Manake ikiwa umefunga unatakiwa unasubiri muda ule uko ndani ya somo, tabu unapata, unasubiri, unajua mimi na malipo napata. Sasa huyo anakuwa hana tabu yote ya kusubiri. Walam yaftakir ila sabri, inakuwa la hakuhitajia kusubiri ala juhudi, jua tabu alladhi ambayo yataallaqu bihi thawab, ambayo inafungamana na tabu kama hiyo, athawabu, inapatikana thawabu kwa sababu ya kusubiri kwake. Fakaannahu, kama kwamba mtu huyu lam yasum, hakufunga, walam tahsul lahu fadilatu sawm, wala ikawa haikupatikana kwake fadhila za somu. Wayuayidu annahu lilikhbari, na inatilia nguvu kwamba hii ni habari, sio kama ni maapizo, kwamba Mtume katoa habari za sallam, la sama man sama al-abada, hakuna saumu kwa aliyefunga daima. Hii ni kama habari Mtume sallallahu alaihi wasallam, inatilia nguvu kwamba hii ni habari. Hadithi inakuja mbele. Wali Muslimi, ambaye amepokea Imam Muslim, min hadithi Abi Qatada, hadithi kutokana na Abi Qatada radhiallahu anhu, bilafdhi, kwa tamko la sama wala aftara. Huyo anaambiwa hakufunga wala hakula. Kwa hivyo si maapizo, kwa hivyo ni habari hiyo, la hakufunga wala hakula. Wali Muslim, na riwaya pokea Imam Muslim rahimahullah, min hadith Abi Qatada radhiallahu anhu, la sama wala aftara, hakufunga wala hakula. Wayuayidu aidan, inatilia nguvu pia hadithu Tirmidhi, hadithi ya Imam Tirmidhi anhu, inatokana huyo Abi Qatada bilafdhi lam yasum wa lam yuftir, hakufunga wala hakula. Qala Ibn Arabi, Ibn al-Arabi amesema in kana duau, ikiwa kama ni maapizo, faya waiha man daa alayhi nabii sallallahu alayhi wasallam, maskini basi takuwa huyo ambaye amemwapiza Mtume sallallahu alayhi wasallam, maskini ole wake. Wa in kana maanao al-khabar, ikiwa maana yake ni kwamba ni habari, faya waiha man akhbara anhu nabii sallallahu alayhi wasallam, pia maskini mtu ambaye Mtume sallam kamtolea habari kwamba hakula wala hakunywa, hakufunga wala hakula, annahu lam yasum, kwamba hakufunga. Wa idha lam yasum shar'an, na ikiwa Mtume akishasema hivyo hakufunga mtu huyo kisheria, fa kaifa yuktabu lahu thawab, ataandikiwa wapi tena thawabu hiyo? Kwa hivyo mtu asifunge siku zote akajiona na nguvu. Naam, wakad ikhtalafa alulamau fi siyami al-abadi, ulama wamekhtalifiana mtu kufunga daima, ulama wamekhtalifiana. Faqala bitahrimi taifatun, kuna pote limesema haramu mtu kufunga kila siku, haramu mtu kufunga kila siku. Wa huwa ikhtiyaru Ibn Khuzaima lihadha alhadith, na ndiyo Kuteua kwake huyu Ibn Khuzaima rahimahullah kwa hadithi kama hii, wama fi maanahu, na maana hadithi kama hii. Wadhaba taifatun ila jawazi, kuna pote yani kundi linasema inajuzu mtu kufunga daima, inajuzu. Wa huwa ikhtiyaru Ibn al-Mundhiri, na ndio ikhtiyari alitoa huyu Ibn al-Mundhiri rahimahullah. Wataawalu, na wametoa taawili ahadith allati an siyami dahri, na hadithi ambazo zinazo tolea tawili na kufunga mtu, wakatoa tawili kutokana na hadithi ambazo za kufunga mtu daima.
Naha.
Na
Naha.
nasoma ndani ya tariki sherehe
Naha.
Wametoa tawili ile hadithi ambayo hadithi zile ambazo zinakataza mtu asifunge daima, asomi dari, kwamba mtu asifunge daima, bi anna almurada, makusudio kwa kuwa man samahu ma'al ayami almanhiya anha, yule atakayefunga pamoja na siku zilizokatazwa kufunga katika mwaka, nazo ni Idaini, idi mbili ya mfungo mosi ya kwanza kama hii juzi iliyopita, na idi ya mfungo tatu ile ya kwanza mwezi 10, na ayamu tashriki na siku tatu zile, jumla imekuwa siku tano. Wametoa tawili, ikiwa atafunga mtu pamoja na zile, ndio hiyo la sama man sama dahara au man sama abada, hakuna saumu kwa aliyofunga daima. Wametoa tawili hivyo, lakini sio kwamba ikiwa hizi siku tano hizi za idi mbili na hizi tatu za ayamu tashriki mwezi 11, 12 na 13 katika mfungo tatu, ikiwa hazifungi basi hakuna haramu. Anasema najuzu, mtu anaweza kufunga siku zote, atafunga hiari yake, najuzu. Wametolea tawili hivyo. Wa huwa tawilu mardudu binahi sallallahu alaihi wasallam, lakini tawili hii anasema ni kurudishwa kwa sababu ya kukataza kwake Mtume sallam li Ibn Umar an somi dahri, ameandikwa Amri, kitabu kingine imeandikwa Amr ibn Umar. Hatujui sasa ni nani Ibn Umar ibn Amri. Ala kul hali kuna sahaba kakatazwa na Mtume sallam asifunge daima, nafikiri huyo Abdullah bin Amri ibn al-As. Tayib, naam. Wa ta'lilu, na sababu yake bi anna li nafsi alayhi haqa, amekataza mtu asifunge daima kwa sababu mtu nafsi yake mwenyewe inayo haki. Nafsi yake anataka mtu ipumzishe, usisumbue bwana kwa kufunga daima siku zote, utapoteza haki ya nafsi yako. Mtume sallallahu alayhi wasallam, li nafsika alaiha haqa, maana nafsi yako pia na haki, usisumbue nafsi kupita kiasi. Wali ahli haqa, ikiwa mtu ana mke, mkewe pia ana haki, utafungaje kila siku na wewe una mke? Walidhaifi haqa, mgeni wako ana haki, wewe utafunga kila siku, akija mgeni wako mimi nimefunga kula, itakuwaje? Haiwezekani. Tayib, waliqaulihi, na neno lake pia Mtume sallam, kuna neno lake pia Mtume anajulisha, na yeye Mtume ndio kigezo chetu cha kumfuata sallam. Yeye amesema nini Mtume sallam? Ama ana fa asumu wa uftiru, mimi nafunga na nakula. Faman raghiba an sunnati falaysa minni, yule atakayechukia basi njia yangu au mwendo wangu huu si katika mimi. Kwa hivyo inajulisha kwamba mtu asifunge daima, funga lakini usifunge kama hivyo. Mtume sallam anasema mimi mwenyewe nakula na siku nafunga, siku nakula, kuna siku nafunga. Tayib, haya, alafu anasema qala jumhuru yustahabu sawmu dahri, inapendekezwa. Jumhuru ulama rahimahumullah wamesema inapendekezwa mtu kufunga daima, liman la yudhifuhu, kwa yule ambaye haitomdhoofisha ile somo, an haqi, kutokana na haki kama zilizotajwa. Usitake kudhoofisha kwa utaabani kisha kwa uweze kufanya ibada nyingine, usije ukafunga ukapoteza haki mtu ya mkewe. Sijakafunga mtu ana mgeni, kawa sasa eti mgeni kaja anambia mimi nimefunga lakini wewe kula, atafahamu vipi mgeni huyo? Tunaona huyu bwana hataki mimi nikae kwake hapo. Tayib. Kwa hivyo wamesema jumhuri unapendekezwa kufunga mtu daima, Kwa yule ambaye haitomdhoofisha na haki ya mtu mwingine au yake yeye. Wataawalu, wakatoa tawili ahadith alnahi, zile hadithi ambazo zimekataza, tawilan ghaira rajih, lakini tawili isiyokuwa yenye nguvu. Wastadallu, wakatolea dalili biannahu sallama shabaha sawma siti min shawali ma ramadhani, kwamba Mtume salama ameshabihisha, amefananisha hii saumu ya sita hii tulikuwa nayo katika mwezi huu wa Shawwal, mtu akifunga pamoja na Ramadhani wameambiwa kama alifunga mwaka mzima. Kwa hivyo vipi tena na huku asiweze mtu kufunga mwaka mzima? Amechukulia tawili hiyo kwamba mtu ndiye anaweza kufunga mwaka mzima, lakini amesema tawili haina nguvu, haikuwa yenye nguvu. Pia wakafananisha washabaha sauma thalathata ayyam. Pia Mtume salam amefananisha mtu kufunga siku tatu min kulli shahrin, katika kila mwezi, yasumu dar, kama mtu anafunga mwaka mzima, kwa sababu siku moja mtu analipwa jema moja kwa 10. Ukifunga siku moja inakuwa kama ulifunga siku 10, siku ya pili 10 ya pili, siku ya tatu 10 ya tatu. Kama unafunga mwezi mzima, sasa ikiwa kila mwezi unafunga siku tatu, ina maana mwaka mzima unafunga. Wakatolea tawili hii. Kwa hivyo mtu anaweza pia kufunga kila siku. Naam. Alafu akasema falaula anna sahibahu, lao si kuwa huyu mwenye kufunga mwezi huu hizi siku tatu au yule mwenye kufunga siku sita pamoja na mwezi wa Ramadhani, kama akawa anahesabiwa kama alifunga mwaka, ndio anasema falaula anna sahibahu yastahiku thawab, lao hakuwa kwamba huyu mwenye kufunga hizi siku tulotaja hapa sita akafunga na Ramadhani akaambiwa kama alifunga mwaka, au alifunga hizi siku tatu kila mwezi akaambiwa kama alifunga mwaka. Naam, lao kama hajakuwa nini, falaula anna sahibahu yastahiku thawab lama shabaha bihi, Mtume sema asingefananisha, basi akasema anapata kama alifunga mwaka mzima. Kwa hivyo hiyo ndio tawili yao ya wale ambao walisema kwamba inajuzu kufunga kila siku daima mtu ikiwa hatopoteza haki ya hatodhoofika na kupoteza haki. Lakini wasema mujiba, pakajibiwa bianna dhalika ala taqdiri mashru'iyatihi, hii imekadiriwa tu, imekadiriwa katika kama kuwekwa tu kisheria tu. Anasema fa inna tughni anhu, anasema inatosheleza tu, sio kwamba imekadiriwa tu kwamba inatosheleza kama mtu alifunga mwaka. Mfano kama aghnatil khamsu as-salawati anil 50 sala, kama sala tano zilivyokuwa imetosheleza kama mtu ameswali swala 50. Swala tano hizi asili yake mwanzo Mtume sallam alifaradhiwa swala 50. Sayyidina Musa alayhi salam alipokuja Mtume sallam anateremka kutoka mbinguni akamwambia, nini umepewa? Sasa mimi nimepewa sala tano hizi. Akamwambia sala 50, akamwambia sala 50. Sala 50 mwako siwezi. Rudi bwana utake takhfifu kwa Mwenyezi Mungu. Akaana kwenda kirudi, kila akienda kirudi naangushwa tano tano mpaka zikabaki tano. Akamwambia hizo tano pia nyingi, nenda bwana ukatake takhfifu. Hakika umma wako ni watu dhaifu, mimi umma wangu nimejaribu kwa kitu kichache kimewasumbua Banu Israila. Umma wako dhaifu kweli kweli kuliko Banu Israili. Nenda katake takhfifu kwa Mwenyezi Mungu. Mtume sallallahu alayhi wasallam akamjibu, ambia nimekwenda wewe na kurudi, nimekwenda hapa sasa naona haya, siwezi tena kurudi. Nimeridhia hizi naona. Na alipokuwa amepewa hizo tano, Mwenyezi Mungu akasema hizo tano kwa 50, wala hairudishi tena kauli kwangu. Sayyidina Musa ndo akamwambia Mtume basi arudi tena, akajua kwamba kule mimi nishaambiwa kauli hiyo, kwa hivyo sasa mimi naona haya siwezi tena kurudi. Na lau angerudi Mtume sallam, na lau angerudi Mtume sallam, basi hapana shaka Mwenyezi Mungu angempokea Mtume sallam, kwa sababu alikuwa ndio kipenzi chake na atakalo anampa. Lakini Mtume sallam kaumbwa ni mtu tunaambiwa ni mwenye haya sana, na mtu ambaye yeye ndiye kigezo kwa kila kitu kwetu sisi katika la kuwa mema, sio kigezo kwa ubaya, kama walivyofasiri wengine, kigezo chema Mtume sallam. Kwa ubaya hanalo kabisa Mtume sallam ubaya. Kigezo cha ubaya nao mafirauni, Mtume sallam ana kigezo cha ubaya. Tayib. Kwa hivyo kama sala tano ikawa ndio kigezo cha sala 50, nini ikawa zenye kutosheleza kwa sala 50, ikawa fadhila zake sala tano ni thawabu zile zile kama mtu ameswali sala 50, Mwenyezi Mungu kabakisha vile vile thawabu zake. Hizi sala tano mtu akiswali, fadhila zake na thawabu zake zimebaki pale pale kwenye thawabu kama mtu aliyeswali swala 50. Hiyo ndio fadhila zake Mwenyezi Mungu na ihsani yake kwa waja wake katika umma huu wa Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam. Na sema sala tano 50 ambazo zilikuwa qad kanat furidhat, zilikuwa zimefaradhishwa Annahu law sallaha ahadun liwujubiha lam yastahika thawaban bal yastahiqu al-iqab. Lau hizi sala 50 mtu kasikia la kumbe mwanzo ilikuwa sala 50, basi mimi nasali sala 50, mtaswali sala 50 atapata thawabu? Apate thawabu, bali anastahili kupewa iqabu, mateso. Sababu gani? Mwenyezi Mungu kaondosha kusali sala 50, kaeka tano. Vipi wanasali sala 50? Kaeka sala tano ambayo jumla ya sala tano hizo kuna rakaa 17. Kizikusanya sala nne, sala tatu la dhuhuri, la asiri na isha zenye rakaa nne nne na rakaa nne, jumla rakaa 12. Ukiongeza na tatu ya magharibi 15 na rakaa mbili alfajiri, jumla rakaa 17. Kisha mtu asali tena sala 50, sijui zinakuwa rakaa ngapi tena hizo ambazo yeye kazifanya kama ni faradhi, itakuwa haramu, anastahili kuteswa mtu huyo. Naam. Akhraja Ibn Sunni min hadithi Abi Huraira marfu'an man sama dahra faqad wahaba nafsahu min Allah azza wa jalla. Lakini anasema amepokea Ibn Sunni rahimahullah kwamba kuna hadithi ya Abi Huraira radhiallahu anhu anasema man sama dahra, yule aliyefunga daima, faqad wahaba nafsahu min Allah azza wa jalla, huyo ameitoa hiba nafsi yake kwa Mwenyezi Mungu azza wa jalla. Illa isipokuwa anna la nadri ma sihatuhu, isipokuwa sisi hatujui kusihi kwake riwaya hii, hadithi hii. Anasema hadithi ipo lakini hatujui kwamba imesihi kusihi, kwamba mtu mwenye kufunga daima kaitoa hiba nafsi yake kwa Mwenyezi Mungu. Na ukisema ukitoa hiba, naam. Fiqh hadithi inatufahamisha nini? Anasema annahyu an sawmi dahri idha adhafa an haqq, inakatazwa mtu kufunga daima, kufunga siku zote ikiwa itadhoofisha haki ya mtu, sawa haki yake mwenye kufunga au haki ya mtu mwenzake ikiwa ni mkewe, au haki ya mgeni wake kama tulivyosikia. Qala jumhuru ulama amesema rahimahumullah, yustahabu sawmu dahri liman la yudhifuhu an haqq, inapendekezwa mtu kufunga daima siku zote ikiwa haitomdhoofisha na haki. Wataawalu ahadith an-nahi bi anna dhalika fi haqqi man adafahu sawm, wametoa tawili ya hadithi ambazo zinokataza mtu asifunge siku zote kwa hilo kwamba nini, katika haki mtu ambaye itakayokuwa imemdhoofisha ile somu na haki, bidalili taalili, kwa dalili ambayo inatoa sababu fi hadithi Abi Ibn Umar, hadithi ya Ibn Umar biqauli, kwa neno lake, fa inna li nafsika alayka haqqa, hakika ina nafsi yako juu yako haki. Hii nafsi yako hii ina haki juu yako wewe, unatakiwa uitekelezee. Sasa ikiwa utafunga itakudhoofisha somo, haitakiwi hivyo, usidhoofishe nafsi yako. Hapo ndio mwisho wa hadithi hiyo. Sasa hapa tunaambiwa khatimatun nasalullah husnaha, nasema huu ni mwisho na tunaomba Mwenyezi Mungu atupe mwisho mwema. Anasema al-itimaru fi Ramadhan, wanatoa faida maulama, kufanya umra mtu ndani ya mwezi mtukufu wa Ramadhan. Fadluhu adhimun, fadhila zake ni kubwa. Thawabuhu wa annahu yadilu thawabuhu thawaba hijjatin ma'a nabii sallallahu alaihi wasallam, thawabu za umra utakazokuwa wewe unataka kwenda kufanya umra ukafanya umra ndani ya mwezi mtukufu wa Ramadhani, thawabu zake kama kwamba wewe umefanya hija na Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam. Ndio ukaukuta uwanja ule unajaa watu ndani ya Ramadhani wengi sana kwa kukimbilia fadhila hizo, kama ule hija na Mtume sallam. Mambo makubwa hayo. Mwenyezi Mungu atupe taufiki na sisi twende huko katika mwezi mtukufu wa Ramadhani. Wa fi sahihi, na katika hadithi sahihi anhu sallallahu alaihi wasallam, inatokana na yeye Bwana Mtume sallam, annahu qala, hakika yeye amesema, ya Ummu Sulaimi, ewe Ummu Sulaimi, ya Umma Sulaimi, ewe Ummu Sulaimi. Ummu Sulaimi mamake Anas bin Malik radhiallahu anhuma. Huyu mwanamke kabashiriwa pepo, mwanamke mtukufu huyu. Mwanamke huyu alikuwa na subra hali ya juu. Hata siku moja alifiwa na mtoto wake mdogo na mumewe kenda na safari zake, katoka pale kamwacha, anajua mtoto kwamba anaumwa, lakini imebidi atoke akashughulike. Aliporudi akamkuta, akakutana na mkewe pale, akamwambia vipi hali ya mtoto? Ambia mtoto kama alivyo, katulia. Kumbe mtoto alikuwa ameshafariki, amekufa. Huyu mama akamwandalia mumewe huyu chakula cha jioni, ile asha, akamwandalia vizuri, akala.
Akamwandalia na kwenye tandiko lake vizuri, akastarehe naye kumpa haki yake mpaka alipomaliza. Huyu mwanamke akamwambia yule mumewe, je, unaonaje kama kuna mtu alikuwa ana kitu chake kampa mtu, je, hakuwa na haki ya kukichukua kitu chake? Huyu Muslimi anamwambia yule mumewe, yule mume akamjibu akamwambia hapana shaka anayo haki, achukue tu kitu chake. Akamwambia basi taka thawabu kwa Mwenyezi Mungu, mtoto wetu ameshakwenda mbele ya haki. Akamwambia yani wewe unakuja kunipa habari hizi baada ya kuwa mimi nimeshajichafua hivi. Asubuhi yake akaenda kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam, kabla hajamwambia lolote, baada ya salamu yake Mtume sallam akampa bishara, akamwambia wewe umefanya harusi jana eh? Akampiga mafumbo, anamwambia naam. Akamwambia basi barakallahu fik, akamwambia dua baraka, baraka hiyo na subira. Kwanza hiyo baraka ya dua ya Mtume sallam na ile subra alikuwa nayo mwanamke yule, na huyu bwana akakutana na mtihani kama huo, Mwenyezi Mungu akamruzuku mtoto ambaye alikuwa ni hafidhul Qur'an. Wengine anasema mtoto huyu kazaa watoto saba, watoto saba wale wote wakawa ni mahufadhu Qur'an, kwa sababu ya kusubiri juu ule msiba wa mtoto wao yule aliyekufa wakati wa siku ile ambayo wao wamefanya tendo lile. Na huyu mwanamke Ummu Sulaimi katika wanawake waliobashiriwa pepo. Sasa Mtume sana anamwambia huyu mwanamke, ya Ummu Sulaimi, Ummu Sulaimi, umratun fi Ramadhan, umra katika mwezi wa Ramadhani, taadilu hijjata mai, inalingana kama umehiji, mtu amehiji pamoja na mimi. Qala al-Qadhi Abu Bakr al-Arabi rahimahullah, amesema huyu mwanachuoni, adrakat al-umratu al-hajja, imeipata hii umra hija, fi thawabi, katika thawabu, bisababi sharafi zamani, kwa sababu ya sharafi ya wakati ule. Ramadhani ni wakati mtukufu sana. Thawabu zinapatikana ndani mwezi wa Ramadhani sio thawabu zinapatikana katika miezi mingine mitukufu, achilia mbali miezi iliyokuwa sio mitukufu. Wa hiya kaunuha, kwa kwake hiyo umra fi Ramadhani, kwamba katika Ramadhani, fadlan min Allahi, hizo ni fadhila kutoka kwa Mwenyezi Mungu, wa ihsanan, na ihsan, kwa sababu ile umra imefanyika ndani ya mwezi mtukufu wa Ramadhani, ni fadhila zake Mwenyezi Mungu katuwekea tu sisi umma huu, na sababu ya ihsani yake Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Akhbara bidhalika as-sadiqul masduq sallallahu alayhi wa sallam, ametolea habari hizo mkweli tena mwenye kusadikiwa ni Mtume sallallahu alaihi wasallam. Kwa hivyo Muislamu ukipata fursa ya kwenda kufanya umra katika mwezi mtukufu wa Ramadhani, fanya, utapata thawabu na itakuwa kama ulohiji pamoja na Mtume sallallahu alaihi wasallam. Na hapa ndio mwisho wa darasa yetu hii ya leo. Wallahu wa rasuluhu alam, waffaqana Allahu wa iyyakum lima yuhibbu wa yarda.